Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri kabisa inaitwa Davina, na huu ni msimu wa kwanza. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kushuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kule Mikumi mkoani Morogoro, tukiona Nelson Magembe pamoja na mke wake Rebecca wakiuawa kisa tu kuna siri fulani ambayo walikuwa wameiona kule mbugani, na wale watu hawakutaka kabisa hiyo siri iweze kujulikana. Na mtoto wao mchanga kabisa ambaye Rebecca alikuwa amejifungua siku ile ile akiwa anachukuliwa na Afande Ngesa ambaye na yeye alimkabidhi rafiki yake Hansi. Na sasa ni zaidi ya miaka 10 ilikuwa imepita, na mtoto aliyepewa jina la Davina yuko sekondari sasa anaendelea na masomo, na alikuwa anaonyesha alikuwa na akili kubwa kuzidi wanafunzi wote. Lakini sasa kwa bahati mbaya wazazi wake, yani Hansi pamoja na Beatrice, wanaingia katika maisha ya dhiki kubwa kweli kweli. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hii ni sehemu ya pili katika msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri inaitwa Davina. Hali ya Hansi pamoja na Beatrice kimapato ilianza kuwa mbaya sana kusema kweli, kwa sababu kila siku inayofika ilikuwa ni afadhali ya jana. Hansi alikuwa amefukuzwa kazi kule ambako alikuwa anafanya. Hali kadhalika mke wake Beatrice, kibanda chake cha kuuza vinywaji kilikuwa kimekumbwa na bomoa bomoa kule Ubungo. Hapo ndipo sasa maisha yalizidi kuwa magumu zaidi, na hawakupenda kabisa jambo kama hilo Davina apate kulijua. Lakini sasa ilibidi tu iwe hivyo. Davina mwanangu. Abe baba, kuna jambo ambalo sisi wazazi wako tunataka kukueleza, kwa sababu wewe umekuwa ni mtu mzima kwa sasa. Kusema kweli kabisa, wazazi wako sisi ni maskini sana, na nafikiri unalijua hilo. Ndio, ni kweli kabisa, najua baba. Hali unayoona hapa nyumbani ni mbaya sana mwanangu. Baba yako nimefukuzwa kazi kule ambako nilikuwa nafanya, lakini pia hata mama yako kwa sasa hana kibarua. Alikuwa anazungumza vile bwana Hansi. Davina alianza kulengwa na machozi, kwa sababu kusema ukweli kabisa alikuwa anawaonea huruma sana wazazi wake. Kwa sasa mimi pamoja na mama yako tuna plani ya kwenda Mwanza, na tutakuacha wewe hapa kwa ajili ya shule ambayo anaendelea kusoma, na kodi tutailipia miezi 6. Davina mwanangu, tunakuomba sana usome kwa bidii siku zote ili kusudi uje kutukomboa sisi kama wazazi wako. Alikuwa anazidi kuzungumza pale bwana Hans. Kusema kweli kabisa, katika siku zote ambazo alikuwa ameishi katika maisha yake Davina, hakuna siku yoyote ambayo ilikuwa chungu kama siku hii ya leo. Davina alilia sana, na huku alikuwa anashindwa kabisa hata kula chakula. Maneno ambayo alikuwa ameambiwa kutoka kwa wazazi wake alikuwa anamtisha na kumtia simanzi kubwa. Lakini sasa alipewa moyo ili kusudi apambane na maisha ya kuishi peke yake, ili kusudi amalize elimu yake ya kidato cha 4. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hansi pamoja na mke wake Beatrice mara baada ya siku 3 walisafiri kuelekea mkoani Mwanza, na huku nyuma wakimwacha mtoto wao Davina peke yake. Mara baada ya miezi kadhaa kupita tangu wazazi wake Davina waondoke Dar es Salaam na kuelekea Mwanza, huku yeye akibaki peke yake na kuendelea tu na masomo. Hapa nyumbani ambapo alikuwa anaishi kuna mtu alikuwa anagonga mlango. Davina anasema kwamba fungua mlango, nitavunja huu mlango, najua kama huja kufungua. Mlango ulikuwa unagongwa kwa fujo kweli kweli, na mtu ambaye alikuwa nje alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anatamani kuingia ndani muda ule ule, na sio kwamba Davina alikuwa anashindwa kufungua mlango, Alikuwa anaweza vizuri kabisa kufungua, lakini sasa alikuwa na haha kupita kiasi. Hakuelewa kabisa ashike kipi aache kipi. Ndani alikuwa na mwanaume mwingine Davina, na hilo ni wazi kabisa kwamba lilikuwa ni fumanizi. Inuka, inuka haraka Robert. Davina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatembea na kumvuta mwanaume ambaye alikuwa kitandani akitetemeka. Alivyotaka kumwingiza ndani ya kabati alikuwa na sita. Aliona kwamba wazo hilo halikuwa ni sahihi. Akamvuta mpaka bafuni na kisha kumfungia huko, na huku nje mlango ulikuwa unazidi kugongwa kwa nguvu kweli kweli. Nakuja Johnson, subiri kidogo. Alikuwa anazungumza vile Davina. Kazi yake sasa Davina huko ndani ilikuwa ni kuvuta suruali na kisha kuzingiza uvunguni akitumia miguu yake. Jasho lilikuwa linamtoka kweli kweli. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa ni kwa namna gani Johnson alikuwa amewahi kama vile kutoka kazini. Davina alikuwa anatembea taratibu na kisha kufungua mlango, na jinsi Johnson alivyokuwa anaingia ni kama vile alikuwa na uhakika kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ndani, kwa sababu jambo la kwanza kabisa alifunga mlango na funguo na kisha akauweka mfukoni ufunguo. Hivi Davina, unajua kwamba mimi sio bwege hata mara moja? Unanifanya mimi fala, si ndo banake? Johnson alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anampita Davina. Aliingia ndani ya makabati na kisha kuanza kukagua. Na huyo mwanaume wako umemficha wapi? Najua kabisa kwamba humu ndani kuna mwanaume. Naomba umtoe mara moja, kwa sababu hawezi kupita sehemu yoyote ile. Davina, hujanijua vizuri kabisa mimi ni nani eh? Nafikiri hujanijua kabisa vizuri. Mwanaume huyu ambaye anaitwa Johnson alikuwa anazidi kuzungumza vile na huku alikuwa anatembea chumba kizima. Sauti hiyo ikamfikia Robert kule bafuni ambako alikuwa amefichama. Alikuwa anahisi boksa yake ilikuwa inaanza kuloana. Hakujua kabisa kwamba ulikuwa ni mkojo ama lilikuwa ni jasho la uoga. Alikuwa anajuta kweli kweli kufanya kitu kama hicho. Hapo ndipo sasa bwana Robert alipoanza kumwomba Mungu amfanyie miujiza yoyote ile. Alijikunja kule bafuni kwenye kona na huku alikuwa anatetemeka na kuzidi kuyasikia maneno ya kutisha ambayo Johnson alikuwa anazungumza. Na hii suruali hapa ya nani? Johnson alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kuinama uvunguni na kuviona viatu vya kiume pamoja na suruali. Alipoinuka aligeuka na kofi zito ambalo lilikwenda kumfikia Davina. Akadondoka kitandani mara baada ya kupigwa. Yaani mimi nakulipia ada kodi ya chumba, leo unafanya huu upuuzi kweli? Na nakwambia ukweli kabisa kwamba leo utanitambua malaya mkubwa wewe. Hasira ambazo bwana Johnson alikuwa nazo, hata angekuwa nani asingeweza kabisa kumtuliza. Bado alikuwa anaendelea kuamini kabisa kwamba ndani ya chumba hiki kulikuwa na mwanaume. Habari ambazo alikuwa amepewa na marafiki zake alikuwa anaziamini kwa asilimia zote, na ndio maana alikuwa amefanya ziara ya kushtukiza hapa nyumbani. Johnson akatembea mpaka kwenye mlango wa bafuni na kisha kunyonga kitasa. Mawazo yake yalikuwa sahihi. Bafuni kulikuwa kuna mwanaume ambaye alikuwa amevaa boksa, na tena ilikuwa ni boksa ya kwake kabisa. Simama juu kijana. Nisamehe sana bla, simama nimesema kijana, usikii? Johnson alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli. Kaka naomba nisamehe. Bwana Robert hakuwa na kitu chochote zaidi ya kuomba msamaha tu. Johnson hakuwa na chochote cha kuzungumza zaidi. Kilichosikika pale vilikuwa ni vishindo vya mtu alikuwa anapigwa. Davina akiwa huku chumbani kitandani alikuwa anaogopa kweli kweli. Akaingia kule bafuni ambako kipigo kilikuwa kinaendelea. Robert alikuwa anapigwa isivyokuwa kawaida. Lakini Johnson utaua Johnson. Davina alikuwa anajaribu kuzungumza vile kumzuia Johnson asiendelee kumpiga Robert, lakini hata kumaliza kile ambacho alikuwa anazungumza, kofi kali lilikwenda kutoa kwenye shavu lake. Kichwa chake kilikwenda kujipigiza ukutani na kisha alidondoka na kupoteza kabisa fahamu pale pale. Robert alipigwa sana kule bafuni. Johnson alikuwa na hasira za kuua kabisa, akaona kwamba hiyo ilikuwa haitoshi, akatembea mpaka jikoni na kisha kutoa kisu bafuni. Japokuwa bwana Robert alikuwa hana nguvu, lakini mara baada ya kuona kwamba kisu kilikuwa kinakuja, Ghafla nguvu zote zikamrudia. Hakuwa anataka kufa kiurahisi kabisa, na ndio maana alivyoona kisu kilikuwa kinataka kuzama kwenye tumbo lake, akamshika mkono wake Johnson na kisha alianza kushinda na nguvu. Hatimaye sasa kisu kilizama tumboni na damu zikaanza kutapakaa chini pale sakafuni. Kwa mbali kabisa Davina alihisi harufu ilikuwa ni kali. Ilikuwa inamchoma kabisa puani mwake. Kichwa chake pia kilikuwa ni kizito mno. Watu walikuwa wanazungumza nje na yote alikuwa anasikia vizuri kabisa, na huku alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu zake kujua kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Taratibu sasa Davina alianza kufumbua macho yake. Moyo wake ulipata mshtuko mkubwa kweli kweli kwa kile ambacho alikuwa anatazama. Hakutaka kabisa kuamini kwamba alikuwa amelala juu ya mwili wa Johnson, na tena mwili wake ulikuwa unavuja damu, na alikuwa ameshikilia kisu mkononi mwake ambacho kilikuwa kimejaa damu nyingi. Kabla hajafanya lolote, Davina alihisi kama mlango ulikuwa unavunjwa. Walikuwa ni askari wa jeshi la polisi walikuwa wameshafika. Sijaua jamani. Sijaua. Hilo ndilo lilikuwa ni neno la kwanza kabisa kulizungumza Davina, na huku alikuwa na kisu bado katika mkono wake. Uko chini ya ulinzi, muuaji mkubwa kabisa wewe. Askari mmoja wa jeshi la polisi alikuwa anatoa kauli hiyo. Davina bado alikuwa ameganda juu ya mwili wa marehemu mpenzi wake Johnson. Hakutaka kabisa kuamini kwamba Robert ndio alikuwa amefanya vitu vyote kama hivyo na kumwachia kesi hiyo kubwa ya mauaji. Picha ya nondo za gereza zilianza kujijenga ndani ya akili yake. Akaona jinsi vile ambavyo atakavyouzia jela. Alipigwa picha hapo hapo za ushahidi, akashindwa kabisa kuelewa ni kitu gani ambacho anaweza kuzungumza ili kusudi kuepukana na mkono wa sheria. Simama juu, alikuwa anazungumza vile askari. Davina alisimama na huku alikuwa anaangalia maiti ya Johnson vile ambavyo ilikuwa inatoa macho. Akafungwa pingu kwa nyuma na kupelekwa kituoni ili kusudi kujibu mashtaka ya mauaji ambayo alikuwa ameyafanya. Uchungu ambao alikuwa nao katika moyo wake bidada Davina haukuwa na kipimo chake. Kesi ambayo ilikuwa inamkabili mbele yake ilikuwa ni kesi nzito mno. Haikuwa ni rahisi kabisa kuweza kuipindua kesi hiyo. Wakati mwingine alikuwa anajilaumu mwenyewe kwa kutokuwa mwaminifu. Alikuwa anatamani siku ziweze kurejea nyuma arekebishe pale ambapo alikuwa amekosea, lakini sasa hilo halikuwezekana kabisa. Ukweli ni kwamba alikuwa anahitajika polisi na kisha akafungwe kabisa gerezani kwa makosa ambayo alikuwa anahisiwa kufanya. Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kinapita kichwani mwake. Watu wengi walikuwa wamekusanyika nje, walikuwa wanamtazama huyo msichana mrembo kweli kweli ambaye alikuwa anasadikika alikuwa ameua kwa kutumia kisu. Jamani, yani demu mwenyewe ndio huyo? Kijana mmoja alikuwa anamuuliza vile mwenzake. Ya, ndio huyo. Inakuwaje jamani demu mkali kama huyu anakuwa katili kiasi kama hiki? Na tena hawa mademu wakali ndio wanakuwaga ni balaa kabisa yani. Usicheze kwenye 14 zao kabisa. Vijana hawa wawili walikuwa wanazidi kuzungumza pale tu stories hapa na pale. Askari walipata shida kuwapangua watu mpaka kufika kwenye defender, kwa sababu watu walikuwa ni wengi kweli kweli. Davina akatupwa nyuma ya gari na kukalishwa chini na kuendelea kuambiwa wazi kabisa kwamba yeye alikuwa ni muuaji. Hapo ndipo sasa ni kama vile akili yake ikamrudia, akaanza kulia kwa uchungu kweli kweli. Wacha kutuletea uchuro kabisa hapa binti, sawa? Lakini mimi sisi kelele mshenzi kabisa wewe. Na utakwenda kujieleza mahakamani kama umeua ama hujaua. Hapa sio mahali pake kabisa, kenge manyoya wewe. Askari huyu wa jeshi la polisi alikuwa anazidi kumpiga mkwara Davina, na huku alikuwa anamuonyesha mtutu jinsi defender ambavyo ilikuwa inazungushwa kwa mbwembwe na kutimua vumbi. Kusema kweli kabisa iliogopesha mno. Utadhani ya kwamba ndani ya gari kulikuwa na gaidi. Polisi walikuwa wameondoka kwa mkwara mzito kweli kweli. Lakini pia huku nyuma vilio vilikuwa vinazidi kutamaraki. Mariamu Mshana ambaye alikuwa ni dada yake na Johnson Mshana aliangua kilio cha uchungu mara baada ya kupewa taarifa za kwamba kaka yake Johnson alikuwa ameuawa. Habari za kaka yake Johnson kuuawa zilikuwa zinauchanganya kweli kweli moyo wake. Mariamu alikuwa anazidi kulia kwa uchungu kweli kweli.
Na tayari maiti ya Johnson ilikuwa imepelekwa hospitali. Na huyo muuaji yuko wapi? Mariamu alikuwa anauliza pale swali. Bado ameshikiliwa na jeshi la polisi. Yuko kwenye kituo gani cha jeshi la polisi? Kituo cha Stakishari. Sawa. Alikuwa anajibu vile Mariamu bila kujua kabisa kitu gani ambacho alikuwa anapanga kufanya. Japokuwa Davina alikuwa ameanika ukweli wote juu ya mambo vile ambavyo yalikuwa yamekwenda, lakini alikuwa anaendelea kuonekana kwamba alikuwa ni mwongo tu. Kwanza alikuwa anaitwa malaya na kisha kubabikiwa kesi nyingine haramu ya kuuza mwili wake usiku, yani dada poa. Wewe malaya unakubali ama unakataa? Askari alikuwa anauliza pale maswali na huku alikuwa anamtisha. Mimi sio malaya. Wewe ni malaya tu. Sasa inakuwa vipi unapanda farasi wawili kwa wakati mmoja kama sio malaya? Sikatai afande, lakini nyamaza mshenzi kabisa wewe. Na nakwambia kweli kabisa kwamba utaozea gerezani. Nyinyi wasichana mbona siku zote hamtakagi kabisa kutulia? Lakini alikuwa anazungumza pale huyu askari. Mara baada ya maelezo kuchukuliwa sasa, Davina akarudishwa nyuma ya nondo. Alikuwa analia sana kusema kweli kabisa. Ndoto zake za kusoma ili kusudi aje kuwa mkombozi wa wazazi wake, hakuamini kabisa kwamba zote zilikuwa zinakuisha na kuishia gerezani. Hansi pamoja na Beatrice walifika jijini Dar es Salaam kwa kutumia basi la saa 1 za jioni. Walikuwa hoi kweli kweli bintabani wakiwa wamechoka. Lakini sasa kutokana na mambo ambayo yalikuwa yametokea, hawakuhisi uchovu aina yote ile. Habari ambayo walikuwa wameisikia kwamba mtoto wao Davina alikuwa ameua na atahitaji kufungwa gerezani, kusema kweli kabisa zilikuwa zimewachanganya akili mno na walikuwa wamepagawa mno. Wakatafuta bodaboda mara baada ya kutoka nje ya lango la stendi ambako ndio walikuwa wameshukia hapo Ubungo. Tunaelekea Stakishari. Mko wawili au? Ndio. Aisee, sasa kupakia mshikaki hapa noma. Huko mbele kuna matrafiki. Labda moja achukue bodaboda nyingine. Kwa nini shingapi mpaka Stakishari? Hapo watu naenda kwa shilingi 5,000 tu. Hapana bwana, tusaidie. Ndio bei yake yo braza. Mama Davina, vipi una hiyo pesa? Hansi alikuwa anamuuliza pale swali mke wake. Beatrice alikuwa anaonekana kuingiza mkono wake ndani ya mkoba wake, akakosa pesa, akafungwa upinde wa kanga na kisha kujikuta alikuwa na shilingi 6,000 peke yake. Na pako na hii shilingi 6,000 tu basi. Kaka tusaidie, kuna shilingi 6,000 tu basi. Yaani mnataka kumaanisha kwamba tuende kwa shilingi 3,000 tatu? Ndio kaka, tusaidie. Hapana kabisa braza, mafuta yamepanda bei sana. Alikuwa anazungumza pale huyu bodaboda. Hawakuwa na jinsi zaidi ya kutembea tu kwa mguu mpaka Ubungo Plaza ili kusudi huku akatafuta bodaboda iwawaishe kituo kikubwa cha polisi Stakishari kwenda kumuona binti yao Davina. Bahati ilikuwa kwao kwa sababu walivyosimamisha tu bodaboda, bei ilikuwa imeshapungua kutokana na kwamba walikuwa wametembea umbali mrefu pia. Kwa hivyo walipanda na safari ya kuelekea huko Stakishari ilianza. Watu wengi walikuwa wamefurika sana ndani ya mahakama ya Kisutu tarehe 7 mwezi Aprili. Na kila mtu alikuwa anahitaji kusikiliza kesi ya msichana mdogo kabisa ambaye alimuua mpenzi wake kwa kisu. Waandishi wa habari kutoka kwenye vituo vya kimataifa vya habari walikuwepo pia. Walikuwa wanamuonea huruma kweli kweli huyu msichana mdogo kwa kile ambacho alikuwa amefanya. Na kila kitu ambacho alikuwa anazungumza, waandishi wa habari walikuwa wanaandika katika madaftari yao. Na kilichowashangaza zaidi watu ni kwamba Davina hakuwa na wakili yoyote ule. Alikuwa amesimama yeye kama yeye, na upande mwingine kulikuwa na mashahidi wengi na wakili wa serikali alikuwepo pia. Picha hiyo tu ilikuwa inamaanisha kwamba gereza lilikuwa linamhusu kwa sababu hakuwa na mtu yoyote wa kumtetea, labda kama ungetokea tu muujiza wa Mungu. Mara baada ya sauti ya korti kusikika, kila mtu alisimama. Jopo la viongozi wa mahakama likapita mpaka mbele kabisa.
Mtu wa kwanza kabisa kupanda alikuwa ni Mariam Mshana, dada wa marehemu, na kila kitu ambacho alizungumza pia kiliandikwa. Ndio nilimwona kabisa Davina alikuwa anamchoma kakangu na kisu. Nilikuwa dirishani na niliona kila kitu. Kwanza kabisa alikuwa ni malaya. Kama anavyosema kwamba sijui alikuwa na mwanaume mwingine, huo ni uongo kabisa. Siku hiyo walikuwa wawili chumbani, yeye pamoja na marehemu kakaangu. Marehemu kakaangu alikuwa anampenda sana Davina na alikuwa anamlipia ada na pesa ya pango. Lakini sasa sielewi kabisa ni kwa nini amefanya kama hivi. Mariamu alikuwa anazungumza vile maelezo ambayo yalimshangaza kweli kweli Davina. Hakuna hata neno moja ambalo lilikuwa na ukweli ndani yake. Akajifanya alikuwa analia kabisa ili kusudi watu wamwamini. Mariamu alifuta machozi na kisha kuendelea kuzungumza. Mahakama nzima muda huu ilikuwa kimya kabisa, inamtazama huyo msichana mrembo ambaye alikuwa anasemekana kwamba alikuwa amefanya mauaji. Bado alikuwa ni msichana mdogo kabisa kiumri kufanya mambo mazito kama hayo. Shahidi wa pili alivyosimamishwa naye akamkandia Davina vile vile kwamba alikuwa ameua. Davina alikuwa analia tu na alikuwa anamuomba Mungu wake kimoyomoyo ili kusudi ukweli uwe wazi. Japokuwa alikuwa anaamini kabisa kwamba ni kweli alikuwa amefanya dhambi ya kumsaliti Johnson. Hayo ndiyo alikuwa anaamini alikuwa ni malipo yake. Hapana, mimi sikuwa. Davina alikuwa anamjibu vile wakili ambaye alikuwa anamuuliza maswali. Unasema kwamba hukuua. Unaieleza vipi mahakama tukufu na una ushahidi gani kwamba hukuua? Una mtetezi? Hapana, sina mtetezi. Jieleze. Ni kama tu nilivyosema mwanzo kwamba ni maelezo yapi uliyosema mwanzo binti? Wakili msomi wa serikali Samuel Samsoni akiwa na suti yake nzuri kabisa alikuwa anauliza pale maswali na huku alikuwa anazunguka zunguka kwa mbwembwe kweli kweli, na huku alikuwa anaweka tai yake vizuri. Kila neno ambalo Davina alikuwa anazungumza yeye alikuwa anamkatiza. Ni kweli kabisa marehemu Johnson alikuwa ni mpenzi wangu. Nakubali kabisa kosa la kwamba nilimsaliti. Lakini nini binti? Mbona unajiumauma? Nikisema kwamba wewe una kesi nyingine hapo utabisha. Kwanza kabisa unaidanganya mahakama tukufu. Alafu jambo jingine ni kwamba ni kwa nini watu wote wakusingizia wewe? Una wazazi? Ndio ninao. Wako hapa ama wapi? Alikuwa anauliza pale swali wakili. Davina alipiga jicho lake kushoto na kulia, lakini hakuwaona kabisa wazazi wake. Hapana, hawako hapa. Wako wapi wazazi wako? Nadhani kwamba wako njiani wanakuja. Wanatokea Mwanza. Walikuja wiki iliyopita na kisha wakarudi tena. Unadhani watakuwa njiani? Ni kwamba huna uhakika na kile ambacho nazungumza. Unaona sasa? Hapana, si mheshimiwa jaji. Yalikuwa ni hayo tu. Wakili wa serikali Samuel Samsoni alizungumza vile na huku alikuwa anatembea mpaka kwenye kiti chake na alikuwa anatabasamu usoni mwake. Kesi hiyo alikuwa anaamini kabisa kwamba ilikuwa ni yake na angeshinda mchana kweupe kabisa. Alimwangalia Mariam Mshana na kumpatia ishara kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Davina bado alikuwa anaendelea tu kukataa kwamba alikuwa hajaua. Kwa sasa kesi yake ikarushwa mpaka mwezi unaofuata tarehe 10. Kwa maana hiyo ni kwamba aliwekwa mahabusu ili kusudi apate kusubiria siku yake tena ifike. Kusema ukweli kabisa, kila siku Davina alikuwa analia na kusaga meno. Alikuwa anateseka kweli kweli kuliko kawaida. Mbu wakubwa walikuwa wanamng'ata usiku huko mahabusu. Ngozi yake ile nyororo na nzuri ikabadilika na kuwa ngozi iliyokuwa na mabonde mabonde. Tangu wiki mbili zilizopita maji ya kuoga hajawahi kabisa kuyaona. Chumba kilikuwa na dirisha moja tu dogo ambalo lilikuwa juu kabisa na kufanya kuwe na hewa finyu. Wakati mwingine pia Davina alikuwa anajilaumu kweli kweli kwamba ni kwa nini alikuwa amezaliwa, kwa sababu mateso ambayo alikuwa anayapata kusema kweli hakuwa anastahili kabisa. Hata Mariamu Mshana pia wifi yake ambaye alikuwa anampenda sana alikuwa amembadilikia. Afya yake pia iliporomoka na kupungua uzito kutokana na kupata lishe duni.
Licha ya hayo yote, bado Davina alikuwa anaendelea tu kukanusha mashtaka yake. Japokuwa alikuwa anaendelea kukandamizwa na upande wa ndugu wa marehemu, wakamchomekea vitu vingine vingi tu. Pesa ndio ilikuwa anazungumza kwa wakati ule. Wakili ndio alikuwa ameshachama kabisa. Mariamu Mshana ambaye ni dada yake na marehemu Johnson ndio alikuwa anatia uongo usiokuwa na mithirika. Moyo wa Davina sasa ulikuwa naelemewa. Hakuwa kabisa na mashahidi wala wakili. Wazazi wake Hansi pamoja na Beatrice siku hiyo walikuwepo mahakamani. Kusema kweli kabisa, waliangua vilio kwa nguvu. Hawakutegemea tena kama kutakuwa na ushindi. Na hata walivyojaribu kumwombea dhamana ilishindikana kabisa. Nyundo iligongwa tena mezani na hakimu, na kesi ikarushwa tena baada ya miezi miwili mbele ndipo hukumu itatolewa. Kila mtu alikuwa anaamini kabisa kwamba Davina atatupa gerezani. Jaji Barnabas Kondende alikuwa hajawahi kabisa kurusha kesi mara nyingi kiasi kama hicho. Yeye alikuwa ni mzee wa kutoa hukumu tu basi. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa hata yeye imekuwa vipi kesi hiyo alikuwa anaifanya iwe ndefu kama hivyo. Alikuwa anashindwa kabisa kutoa hukumu haraka haraka. Mheshimiwa Jaji. Sauti hiyo ndiyo ilikuwa imemstua kutokea kwenye mawazo ambayo alikuwa nayo, na alipogeuza shingo yake pembeni, alimuona mzee mfupi kiasi aliyokuwa na kitambi na alikuwa amechomekea shati lake. Alikuwa amesimama mbele ya gari Range Rover rangi nyeupe. Habari za majukumu Mheshimiwa Jaji. Mzee huyu alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamfuata Jaji Barnabas Konde Konde na kumpatia mkono. Habari ni nzuri tu. Mimi naitwa Mzee Vital Kamele. Najua wazi kabisa kwamba hatufahamiani, lakini nilikuwa nina mazungumzo kidogo ya faragha na wewe. Sawa, hakuna shida. Karibu ofisini. Hapa na jaji, sidhani kama maongezi yatafaa tukiwa ofisini. Napendekeza kwamba tuelekee katika sehemu iliyotulia. Sawa basi, naomba nipatie muda kidogo, kama dakika chache tu. Na kuna shaka mimi niko ndani ya gari na kusubiria mheshimiwa. Mzee huyo alikuwa anazungumza vile. Mwanzo mwisho gari lilikuwa linaunguruma tu, kumaanisha kwamba alikuwa anachoma mafuta tu muda wote. Lakini hakujali kabisa. Alikuwa na hamu kubwa kweli kweli ya kuzungumza na Jaji Barnabas Konde Konde. Mzee huyu aliingia ndani ya gari kwa ajili ya kumsubiria. Mara baada ya dakika kama 40 jaji alitokeza na kuingia ndani ya gari. Nashukuru sana mheshimiwa jaji kwa kukubali ombi langu. Sauti ya mzee huyu ilikuwa ni nene kiasi, na kwa haraka haraka umri wa mtu huyu ulikuwa ni kati ya miaka 50 mpaka 60. Hakuwa ni mtu wa maneno mengi kabisa. Kwa kumwangalia tu haraka haraka alikuwa ni mwenye kujiweza sana kiuchumi. Wakanyosha barabara ya Ohio na kutokea posta mpya. Alipofika New African Hotel aliweka gari kwenye maegesho na wote walishuka kwenye gari hilo. Tunaelekea huku mheshimiwa jaji. Mr. Vitali alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatangulia na amevaa suti ambayo ilikuwa imembana kiasi. Japokuwa umri wake ulikuwa umekwenda sana, lakini alikuwa ni mzee wa kwenda na wakati. Waliingia mpaka ndani na kila mtu akaagiza kile ambacho alikuwa anahitaji. Ulisema kwamba unaitwa mheshimiwa jaji nani vile tena? Samahani kwa kuuliza mheshimiwa. Jaji Barnabas Konde Konde. Alikuwa anajibu vile mheshimiwa jaji. Kwa hakika wewe ndiye ambaye unasimamia kesi ya yule binti muuaji, si ndio? Nani? Binti Davina Hansi ama? Asina uhakika sana na jina lake mheshimiwa jaji. Nafikiri kwamba atakuwa ni huyo. Maji ya kunde hivi. Alimuua mpenzi wake na kisu. Ndiyo mzee, ni huyo. Mimi nilikuwa nahitaji kumtafutia wakili. Kumtafutia wakili wakati kesi inakaribia kufika mwisho kabisa mzee? Na imebaki siku moja tu ya hukumu basi. Mheshimiwa jaji, mimi nimesoma sheria. Nina masters ya sheria na sheria zote za hii dunia nazijua. Sidhani kabisa kama mimi kumtafutia yule binti wakili inaweza kuwa tatizo. Alikuwa anazungumza pale mzee huyo. Jaji Konde Konde akainua kichwa chake kidogo. Basi sawa, mimi sina tatizo.
Kwa sababu kazi yangu mimi ni kutoa hukumu tu basi. Ninafuata miko ya kazi yangu tu basi. Basi sawa, namtafutia wakili. Akishindwa sawa, na akishinda kesi itakuwa ni heri. Na kuna shida. Alikuwa anazungumza vile Jaji Barnabas. Mr. Vitali Kamere alitabasamu na kisha kuingiza mkono wake ndani ya koti lake. Alitoa bahasha kubwa ya kaki na kisha kumkabidhi. Hizi ni pesa shilingi milioni 7 Mheshimiwa Jaji, na nakushukuru sana kwa kuja kunisikiliza. Alikuwa anazungumza vile mzee huyu. Jaji Konde Konde macho yake alimtoka pima. Pesa ambazo alikuwa ametajiwa zilikuwa zimemtisha kweli kweli. Akapigwa na butwa na kuitazama bahasha vile ambavyo ilikuwa imetuna. Hapana, wewe kaa nayo tu. Hiyo sio rushwa Mheshimiwa Jaji. Kwa sababu najua sisi watu wa sheria tunadhani kwamba kila pesa ya bure ni rushwa. Hii ni kama shukrani tu kutokea kwangu kuja kwako. Alikuwa anazungumza vile mzee Vital. Kwa kusita sita Jaji Konde Konde akapokea pesa zile. Basi wacha nitafute taksi ikurudisha ofisini kwako. Nina kikao kikubwa sana mara baada ya dakika 30 tu zijazo. Alikuwa anazungumza vile mzee huyo, na hicho ndicho kilimtokea Jaji Konde Konde. Akajaribu kuzingiza pesa hizo ndani ya suruali yake kubwa kama puto, lakini ikashindikana. Aliendelea kuikupatia hiyo bahasha iliyokuwa na pesa nyingi ambazo alikuwa amezipata kiurahisi kabisa namna kama hiyo. Mzee huyu hakuwa na utani wala masihara hata kidogo. Ni kweli kabisa Mr. Vital Kamele alimtafuta wakili mkubwa kabisa wa kimataifa. Alilazimika kumtoa nchini Urusi kwa dola za Kimarekani 200,000 na kumsafirisha na kumlipia hoteli na mahitaji yote kuja mpaka Tanzania. Kesi hiyo kwake ilikuwa ni kama kamari, kushinda ama kushindwa. Kutokana na uzoefu wa wakili huyo ambaye anaitwa Anthony Edison, alikuwa anaamini kabisa kwamba kila kitu kingekuwa sawa. Shikamoo mzee. Marhaba, karibu sana Mr. Anthony Edison. Nashukuru sana mzee. Juzi nilikuwa nafanya mahafali na nina PhD sasa hivi. Hongera sana kijana wangu. Wakili huyu alikuwa anakaribishwa hivyo siku hiyo uwanja wa ndege mara baada ya kufika. Wakili Anthony Edison alikuwa ni Mtanzania ambaye alikulia nchi za watu na kila kitu alikuwa anakifanyia huko nchi za nje. Alikuwa amejuana na mzee Kamele mwaka 1991, akamtetea katika kesi ya kuziokoa pesa za Kimarekani dola milioni 100. Hapo ndipo watu hawa walipofahamiana. Mara baada ya siku mbili, Davina alipewa chumba kimoja na wakili Anthony ili kusudi wapate kuzungumza kabla siku ya hukumu haijafika. Davina, zungumza ukweli wote. Hata kama umeua kweli basi wewe niambie, ili kusudi nipate njia namna gani ya kukusaidia. Mimi ndio wakili wako kuanzia sasa. Haya siku zote ni mambo ya kawaida tu. Kuna watu wengi wameua na wako huru sasa hivi kwa sababu wametetewa vizuri mbele ya mahakama. Alikuwa anazungumza pale wakili. Kusema kweli kabisa mimi sijaua kaka yangu. Wananisingizia tu. Ilikuwaje? Alikuwa anauliza pale wakili. Davina alitoa kila kitu kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake, hakuficha hata kitu kimoja. Wakili Anthony akawa sasa na kazi ya kuandika vitu muhimu tu pembeni. Na unasema kwamba kisu ulikishika, si ndio? Ndio. Na umesema kwamba nani aliua? Mimi nilipigwa kofi tu na nikajigonga ukutani. Nikajikuta nilikuwa nimepoteza fahamu. Huyo muuaji jina lake anaitwa nani? Anaitwa Robert Kusa. Unapafahamu kwao? Ndio, napafahamu. Na je, ulishawahi kuwatajia polisi jina la muuaji ili kusudi wamtafute? Sio mara moja. Kwa hivyo inamaanisha kwamba walikuhukumu tu moja kwa moja, si ndio? Ndio, sikupewa hata nafasi ya kujitetea kabisa. Sawa, kaa pale. Wakili Anthony Edison aliingia kwenye laptop yake na kisha kuanza kupekua vitu ambavyo alikuwa anajua yeye mwenyewe. Mara baada ya kumaliza akamrejea tena Davina na kisha kumhoji baadhi ya maswali.
Wewe sasa endelea kukataa hivyo hivyo. Mimi nitajua sehemu gani ya kuanzia. Kuanzia sasa jihesabie kwamba uko huru. Wakili alikuwa anazungumza vile. Davina alikuwa anaamini tu kwamba hayo yalikuwa ni maneno ya kumtia moyo. Davina yeye alikuwa anaamini kwamba hayo yalikuwa ni maneno tu ya kumtia moyo. Bado hakutaka kabisa kuamini moja kwa moja kwamba angeshinda kesi hiyo. Kazi ya wakili Anthony kuanzia siku hiyo ilikuwa ni kujifungia chumbani na kusoma vitabu mbalimbali vya sheria, na vingine alikuwa anaomba atumiwe kutoka nchini Urusi. Alikuwa anasoma na vitabu vya sheria za Tanzania pia. Akaingia kwenye mtandao na kisha kuangalia kesi mbalimbali zilivyokuwa. Hata hivyo alikuwa anataka kujua sehemu ambapo alikuwa ameuawa Johnson ilikuwa ni wapi. Ni kweli kabisa alipelekwa na kupakagua vizuri, bado kulikuwa na damu ambayo ilikuwa imegandiana sakafuni. Siku ya kurejea tena mahakamani ilifika na shahidi alikuwa anaulizwa maswali. Ndio alimuua kaka yangu Johnson, na nilishalisema hilo kutokea mwanzo kabisa. Na ulisema kwamba ulimuona kwa macho yako mawili. Ndio, nilimuona kwa macho yangu. Kivipi? Nilikuwa namuona kupitia dirishani. Nilishuhudia kila kitu vile ambavyo alikuwa anafanya. Dirisha lipi ambalo litumia kumuona wakati Davina anafanya mauaji? Wakati marehemu Johnson aliuawa bafuni na hakuna dirisha lolote kule bafuni. Alikuwa anauliza pale swali wakili Anthony. Swali hilo kusema kweli kabisa lilianza kumpagawisha Mariamu Mshana. Na ni kweli kabisa akajikuta alikuwa amejikanyaga. Alianza kutetemeka. Mambo yalikuwa yameshaanza kumtokea puani. Wakili Anthony Edison alizidi kumkanyaga maswali mazito kweli kweli Mariamu Mshana, na tena bila kuonyesha uso wa wasiwasi. Mahakama ilikuwa kimya tu muda huo. Ilikuwa ndio kama kesi imeanza upya. Mr. Vital Kamere alikuwa nyuma kabisa akiangalia na kusikiliza kila kitu vile ambavyo kilikuwa kinaendelea. Nasema kwamba mimi nilimuona kabisa alikuwa anafanya mauaji ya kaka yangu. Ndani walikuwa watu wangapi? Walikuwa wenyewe tu watu wawili. Hauoni kama wewe kama shahidi unaidanganya mahakama tukufu? Nikikwambia kwamba ndani kulikuwa na mwanaume mwingine watatu vile vile utakataa? Ndio, hilo nitakataa kabisa. Na unajua kabisa kwamba unazungumza uongo. Dirishani wakati unatazama mauaji yanavyotokea mlikuwa wangapi? Na ni kwa nini hukupiga kelele za kuomba msaada kwa majirani? Na ilikuwa ni saa ngapi wakati unatazama kupitia dirisha? Ilikuwa ni saa sikumbuki ilikuwa ni saa ngapi, lakini ilikuwa ni usiku wa siku hiyo. Mariamu Mshana, je, nikikwambia kwamba siku hiyo ya tukio wakati kaka yako anauawa ulikuwa Bagamoyo, Kanajavo Hotel, na ulikuwa na mwanaume ambaye anaitwa Richard Mwambe, utabisha? Alikuwa anauliza pale swali wakili Anthony. Swali hilo sasa lilifanya Mariamu Mshana aishiwe nguvu kabisa. Akahisi kabisa kwamba alikuwa amebanwa na haja kubwa. Tukielekea upande wa pili kwa bwana Robert. Ni kweli kabisa Robert ndio alikuwa ameua. Mara baada ya kuua sasa akili yake ilikuwa inaonyesha kuchanganyikiwa kwa kiasi cha kutosha, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kufanya kitendo kama hicho kabla. Ingawa alikuwa katika hali ya kujitetea na alikuwa ameua kwa bahati mbaya, na asingejitahidi kushindana nguvu na Johnson, basi yeye ndiye ambaye angekuwa maiti. Alikuwa anajua nini maana yake kama angekutwa katika eneo hilo usiku ule. Jela ingemhusu kabisa bwana Robert. Kwa sasa alisimama taratibu na huku nguo zake zilikuwa zimelowana na damu. Alipotaka kutoka nje akamwona Davina alikuwa amelala kando kando. Hapo sasa ndipo alipopata akili mpya ya kitu gani cha kufanya. Akamburuza Davina na kisha kumweka juu ya mwili wa Johnson, akachukua kisu na kisha kumwekea mkononi mwake. Mpaka hapo alielewa tayari alikuwa amepoteza ushahidi. Alikuwa anamuonea huruma sana Davina kwa kile ambacho alikuwa amefanya, lakini sasa hakuwa na jinsi ya kufanya. Ilikuwa ni lazima yeye aitetee nafsi yake. Mara baada ya kufanya hivyo sasa alitoka taratibu mpaka sebuleni, akafungua makabati na kisha kutafuta nguo za Johnson ambazo zitamfaa yeye.
Akavaa nguo zake na kisha kutafuta mfuko wa nailoni, akazitumbukiza zile nguo zake humo. Hayo yote alikuwa anafanya akiwa mwenye hofu kubwa kweli kweli ya kukutwa. Usiku ulikuwa umeshaingia. Alibeba mfuko uliokuwa na nguo zake zenye damu na kisha kwenda mlangoni, na akajikuta alikuwa anazidi kuchanganyikiwa zaidi mara baada ya kukuta mlango ulikuwa umefungwa kwa ufunguo. Kazi yake ilikuwa ni kuangalia huko na kule tu Bwana Robert. Alikuwa anahisi tumbo lake lilikuwa linamuuma. Alivyotuliza akili yake alikumbuka kwamba alimsikia Johnson alivyoingia ndio alifunga mlango. Kwa sasa taratibu aliingia bafuni kwa kunyata, akamrukia Davina ambaye alikuwa amezimia juu ya mwili wa Johnson. Hapo ndipo sasa alipoanza kupekua maiti ya Johnson mifukoni. Alishusha pumzi ndefu mara baada ya kuzipata funguo ndani ya suruali. Robert hakuchelewa. Haraka haraka alitoka ndani na kisha kufunga mlango kwa nje na akapotelea kabisa gizani. Upande wa pili, Bwana Robert alifika kwa bibi yake na kumweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Bibi, ukweli ndio huo. Huko nilikotoka nimeua. Ni kwa nini lakini ufanye kama hivyo mjukuu wangu? Ni kama nilivyokuambia ukweli kabisa bibi. Na inatakiwa sasa niondoke kabisa hapa Dar es Salaam. Najua kuanzia sasa nitaanza kutafutwa na jeshi la polisi. Lakini mjukuu wangu inakubidi usubirie kwanza. Hapana bibi, siwezi kabisa kuendelea kusubiria kwa sababu nitakamatwa muda sio mrefu. Nataka niondoke hata leo usiku tu. Robert alikuwa anazungumza hivyo na bibi yake. Robert mara baada ya kufika nyumbani Sinza hakuwa na jinsi zaidi ya kumweleza ukweli kabisa bibi yake kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, kwa sababu ndiye ambaye alikuwa anaishi naye na ndiye alikuwa amemlea tangu akiwa mdogo. Hizo kusema kweli kabisa zilikuwa ni habari za kutisha kwa bibi Zahra. Alikuwa anaelewa nini maana ya kesi ya kuua kama mjukuu wake angetiwa mikononi mwa sheria. Hakuwa na jinsi ya kufanya zaidi ya kumkinga tu mjukuu wake. Sasa mjukuu wangu, inabidi uende Arusha ukajificha kwa bibi yako Adija. Wapi bibi, Arumeru au? Ndio. Sidhani kabisa kama huku anaweza kukukamata. Inabidi sasa niende leo leo bibi. Sawa. Jiandae basi mjukuu wangu aanze safari. Bibi alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya upole kabisa na kisha kumsogelea mjukuu wake na kumkumbatia. Siku ile ile Robert alifanya taratibu za kupanga mizigo yake, na kila pale ambapo alikuwa anamfikiria Davina, moyo wake ulikuwa unamuuma kweli kweli, kwa sababu alikuwa anamuonea huruma jinsi vile ambavyo atakavyosota gerezani kwa kosa la kusingiziwa. Alikuwa anatamani kumsaidia ndio, lakini sasa hakuwa na jinsi yoyote ile ya kufanya. Robert. Naam bibi. Usiwe na wasiwasi kabisa, sawa? Sawa, nashukuru sana bibi. Utakapofika Arusha nijulishe. Sawa, nitakutaarifu bibi. Lakini sasa itabidi nibadilishe kabisa mpaka nambari zangu za simu. Ni sawa tu, wala hakuna shida. Alikuwa ni bibi yake ambaye alikuwa amekula chumvi nyingi kweli kweli, lakini akili yake bado ilikuwa inafanya vizuri mno. Masaa matatu baadaye, ni kweli kabisa Robert akiwa na kofia kubwa pamoja na miwani alionekana Ubungo, na huku alikuwa anatafuta mabasi ya kuungaunga. Alitafuta basi la Tanga na basi nzuri alilipata. Kwa sasa usiku wa siku ile alifika Tanga, akalala na kisha kuchukua basi la Arusha kesho yake alfajiri. Huko ndiko alikuwa anaamini kabisa kwamba ataanza maisha yake mapya na hakuna mtu yoyote atajua kama alikuwa amekimbilia Arusha. Tukirejea tena huku mahakamani, mambo yalikuwa juu chini sasa. Hatimaye sasa Mariam kufumba na kufumbua kibao kiligeukia kwake, na muda wote tumbo lilikuwa linamuuma tu. Wakili Anthony Edison alimtwanga maswali ambayo alikuwa anazidi uwezo wake na kumfanya ajikanyage kanyage kujibu. Jasho lilikuwa linamtoka muda wote. Siku hiyo ilibidi iwe siku ya hukumu, lakini ikarushwa tena kutokana na wakili Anthony Edison kuwapiga mkwara kwamba ataishtaki mahakama kama hukumu itatoka siku hiyo.
Inakuwa vipi mteja wangu analalamika kwamba anamjua aliyeua na mahakama mnalifumbia macho jambo hilo? Swali hilo lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa limelenga mahakama nzima. Hata jaji mwenyewe alianza kuhisi mambo yanamwendea vibaya, na ndio maana akagonga nyundo mezani, kesi ikarushwa tena ili kusudi mtuhumiwa ambaye alikuwa anatajwa kwa jina la Robert Kusa atafutwe mara moja na kesi ipate kuendelea. Kwa maana hiyo ni kwamba Davina akarudishwa tena mahabusu ili kusudi msako mkali upate kuendelea kumtafuta Robert Kusa. Mzee Vitali Kamere alikuwa anatembeza pesa kwa maaskari. Kila defender ilikuwa inawekwa mafuta full tanki kabisa ili mradi polisi wafanye kazi usiku na mchana kumtafuta Robert. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hakuna askari yoyote ambaye alikuwa analala. Siku hiyo hiyo defender kama nne zilipiga misele Sinza nje ya geti la Bibi Zahira ambaye sisi tunajua kwamba ni bibi yake na Robert. Na jinsi vile ambavyo alifika pale kwa mikwara ilikuwa inatisha kweli kweli kwa tazama. Walipiga geti teke na kisha kuzama kabisa mpaka ndani. Bibi, shikamoo. Marhaba wanangu. Vipi tena, mbona fujo? Hatujaja hapa kwa ajili ya kupoteza muda bibi. Tunamuulizia Robert Kusa. Mnamuulizia Robert? Bibi, umetusikia kabisa vile ambavyo tunazungumza. Usituulize mara mbili mbili. Hatujaja kucheza ngoma hapa. Tumekuja kumuulizia Robert Kusa. Mbona Robert hayupo wajukuu zangu? Yuko wapi bibi? Huu ni mwezi wa 4 sasa sijamuona kabisa. Una uhakika bibi na hicho ambacho nazungumza? Ndio, ni kweli kabisa wanangu. Tunaomba tuongozane na wewe kituoni bibi. Lakini mbona mimi sielewi kabisa bibi, usitake tutumie nguvu kukubeba hapa tukawa tunakuvunjia heshima. Kwa sababu hatushindwi kabisa kukuchukua. Alikuwa anazungumza pale huyu askari kiongozi. Hakuna hata askari mmoja ambaye alikuwa anaonyesha kukenua meno yake. Waliweka sura za kazi kweli kweli. Ilikuwa ni lazima Robert Kusa apatikane kwa namna moja ama nyingine. Bi Zahara alichukuliwa mpaka kituo kikubwa cha polisi Stakishari ili kusudi akatoe maelezo yake. Kufika huko kituoni alikuwa anaendelea kusimamia tu jambo lake ambalo alikuwa amezungumza kwamba Robert Kusa alikuwa hajamuona miezi 4 sasa. Na mara ya mwisho wakati anaondoka hakuniaga kabisa kwamba alikuwa anaelekea wapi. Na huwa anakuaga siku zote ambazo anaondoka, si ndio? Ndio, siku zingine huwa ananiaga. Na ulisema kwamba hujamuona kabisa miezi 4. Mara baada ya kutomuona miezi yoyote ulichukua hatua gani? Nilimuulizia tu kwa ndugu zake. Hilo tu basi bibi, sio? Ndio. Kwa hivyo sasa mara baada ya kuuliza ukaacha tulipite. Bibi, usitulete utani hapa. Tunakwambia wazi kabisa kwamba unaweza kuozea gerezani. Nimechoka kuzungumza. Naomba mnirudishe. Sawa. Andika nambari zako za simu hapa. Tukitaka maelezo zaidi kutokea kwako basi tutakupigia. Sawa. Alikuwa anajibu vile huyu bibi. Japokuwa alikuwa ni mkongwe kweli kweli, lakini alikuwa na uwezo wa kuzungumza mno. Kama walivyomchukua ndivyo alivyomrudisha nyumbani kwake huko Sinza ambako alikuwa anaishi. Mara baada ya bibi kuachiwa na Robert kufika kule Arusha, akampigia simu bibi yake kumjulisha kwamba alikuwa amefika. Kwa sasa bibi, unasema kwamba hujawaambia chochote kile, si ndio? Ndio, sijawaambia kabisa mjukuu wangu. Nashukuru sana bibi, na nakuomba sana uendelee kuwa na msimamo huo huo. Usimwambie mtu yoyote kwamba niko huko Arusha, sawa bibi? Siwezi kabisa kumwambia mtu yoyote. Na ni kwa nini nifanye kama hivyo? Wewe endelea kujificha huko huko mjukuu wangu. Sawa, mimi nitaendelea kuishi huko Arusha mpaka pale hali itakapotulia bibi. Sawa, kuwa makini sana mjukuu wangu. Mimi nitaendelea kukulinda huko. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya simu kati ya bibi pamoja na Robert Kusa.
Kwa bahati mbaya ni kwamba mazungumzo haya yalikuwa yanasikilizwa moja kwa moja na maaskari wa jeshi la polisi. Zile namba za simu za Bibi Zahara zilipelekwa makao makuu ya kampuni moja ya mawasiliano ya simu, na simu yake bibi ilikuwa inasikilizwa kuanzia siku hiyo na mtu yoyote ambaye atazungumza naye. Mara baada ya siku mbili walipata mazungumzo haya yote. Ushahidi sasa ulikuwa umekamilika kwamba muuaji alikuwa ni Robert Kusa na alikuwa mkoani Arusha, wilaya ya Arumeru. Maaskari walifanya kazi kwa haraka sana, zikatuma taarifa huko Arusha siku ile ile ili kusudi huyo mtu aanze kutafutwa haraka iwezekanavyo. Lakini nyuma ya msako huo kulikuwa na mwanaume mwenye nguvu ya pesa, Mr. Vitali Kamere. Na ndio maana msako uliendeshwa haraka haraka sana na kila askari alikuwa anafanya kazi yake ipasavyo. Askari wa Arusha waliwasha magofu usiku wa siku hiyo, na huku walikuwa wanaendelea kufanya mawasiliano na mitandao ya simu, na haikuwa ni kazi ngumu kabisa kumpata bwana Robert. Siku hiyo usiku mlango wa Bibi Hadija uligongwa. Ndio pale ambapo alikuwa amekimbilia bwana Robert Kusa. Bibi Hadija alipofungua mlango alikutana na mwanaume mrefu kiasi. Bibi Hadija alipofungua mlango alikutana na mwanaume mrefu kiasi. Bibi, Robert yupo? Robert gani tena ambao unamuulizia? Nimepewa tu mzigo hapa na Bibi Zahira nimpatie. Mimi nimetokea Dar es Salaam. Ah, kumbe. Basi washa nikuitie. Bibi Hadija aliingia ndani kwa ajili ya kumwita Robert bila kujua kwamba hao walikuwa ni maaskari. Baadaye ni kweli kabisa Robert alitokeza. Hapo ndipo sasa kundi la askari lilipomvaa bwana Robert, akafungwa pingo pale pale. Hakuamini kabisa bwana Robert kama alikuwa amekamatwa kiurahisi kama bata kama hivi. Tukirejea tena huku jijini Dar es Salaam, jua lilikuwa ni kali kupita kiasi kweli kweli. Joto lilikuwa ni kali mno. Msongamano wa magari ulikuwa unazidi kwa mrefu Ubungo Mataa, na hiyo iliwafanya abiria wengi watokwe na majasho. Magari yalikuwa yamejaza watu wengi kweli kweli. Japokuwa ilikuwa ni kawaida katika eneo hilo kuwa na msongamano wa magari, lakini siku hiyo msongamano ulizidi. Msululu ulianzia Ubungo mpaka Tabata Lelini. Jamani, huyo trafiki vipi tena? Abiria walikuwa wanalalamika ndani ya magari na wengi walikuwa wamesimama tu wameshikilia mabomba. Yaani hii tangu saa 5 mpaka sasa hivi ni saa 8. Alafu trafiki anaruhusu upande mmoja tu kweli? Abiria walikuwa wanazidi kulalamika. Foleni ilikuwa inatisha kweli kweli. Jamani, hivyo huyu ni trafiki ama ni taa za barabarani hizi? Nafikiri atakuwa ni trafiki mkuu. Mbona sasa anatuweka sana jamani sisi wa upande huu? Sauti hiyo ya kukwaruza na yenye madaraka ilikuwa inatoka ndani ya hama ya kijeshi. Mwanaume ambaye alikuwa anazungumza kauli hiyo alikuwa ni mweusi mwenye mabaka usoni. Ungemwangalia kwa mbali usingeweza kabisa kugundua kwamba ndiye Brigedia Karanje. Mwili wake ulikuwa umeongezeka, misuli yake ilikuwa imemtoka. Alikuwa ni mrefu sana kwenda hewani. Msongamano wa magari ulimkuta alikuwa maeneo ya Ubungo Mataa. Alikuwa ametokea vitani Urusi. Alikuwa na hisi hasira kweli kweli. Katika orodha ya wanajeshi waliokuwa na roho mbaya na wenye hasira, basi Brigedia Jenerali Karanja alikuwa ni mmojawapo. Na katika historia yake ya maisha alikuwa ameshawahi kumnyonga mke wake na kumuua chumbani. Hiyo ndio iliwafanya hata wanajeshi wenzake kumwogopa kweli kweli. Subiri kwanza, nakuja. Brigedia Jenerali Karanja alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anateremsha mguu wake chini. Aliteremka na kila mtu alikuwa anamshangaa. Kutokana na kombati za jeshi ambazo alikuwa amevaa, watu waliokuwa pembeni walielewa kabisa ni kitu gani ambacho kinakwenda kumpata yule trafiki kule mbele. Hakuelewa kabisa amfanye kitu gani huyo trafiki kama atamfikia. Kila pale ambapo alikuwa anapiga hatua ndipo hasira zilikuwa zinazidi kumkaba. Aliwakumbuka vizuri kabisa marafiki zake waliokufa vitani, na hiyo sasa ikamfanya apandishe mori zaidi. Trafiki ambaye alikuwa anaongoza magari alivyoangalia pembeni kwa mbali, alimuona mwanajeshi alikuwa anakuja, akajifanya kama vile alikuwa hajamuona. Lakini hazikupita hata dakika mbili, alihisi alikuwa anapigwa kofi nzito kweli kweli kichwani na kusukumiwa kando.
Abiria nao sasa si wakaanza kushangilia ndani ya daladala ambamo walikuwemo. Brigadia Jenerali Karanja alisimamisha magari ambayo yalikuwa yanatokea mjini, akaanza kuvuta magari ambayo yalikuwa kwenye msukamano. Lilivyofika hama la jeshi akaingia na kisha kuondoka zake. Alivyoingia bado sura yake ilikuwa na makunyanzi vile vile. Alichukua simu yake na kisha kubonyeza namba ambazo alikuwa anajua yeye. Vipi, mmefikia wapi? Alikuwa anauliza pale swali Brigadia Karanja. Rais amekataa kabisa kufanya kama vile ambavyo tunataka mkuu. Tunataka tumuonyeshe kazi. Mnataka kufanya kitu gani? Kenya itanuka damu. Watu watalia na kusaga meno. Subiri tu uone. Basi sawa. Fanyeni chochote ambacho mnaweza ili kusudi saini. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Jenerali Karanja. Atasaini tu. Atake astake. Basi sawa. Mimi ndio nimeingia Tanzania muda huu. Nawatakia kazi njema. Nitakutafuteni nyote. Hayo yalikuwa ni maongezi ya kutisha kweli kweli. Brigadia Jenerali Karanja ndiye ambaye alikuwa anazungumza na simu. Safari yake ikakomea Lugalo, kambi ya jeshi. Hapo ndipo alikuwa anataka kufika. Tukirejea tena upande wa pili wa mahakamani, kufumba na kufumbua maisha yake, bidada Davina alikuwa ameshabadilika. Mzee Vitali Kamele alimchukua na kisha kumfanya kama mtoto wake wa kumzaa. Alikuwa anaishi ndani ya jumba kubwa la kifahari. Kesi yake alikuwa ameshinda mara baada ya Robert Kusa kukamatwa na kukiri makosa yake kwamba kweli alikuwa amemuua Johnson. Davina bado alikuwa anaendelea kuamini kwamba yuko ndotoni pengine, japo alikuwa anatamani isiwe ndoto, iwe kweli kabisa kwamba ametoka gerezani. Davina alianza kusoma shule ambayo alikuwa anasoma watoto mawaziri ama wenye uwezo wa kipesa. Mbali na hapo, alitafutiwa dereva na mlinzi kwa ajili yake. Ilikuwa ni rahisi sana kumuona mtoto wa rais kuliko kuonana na Davina. Alikuwa analindwa kama malkia na alikuwa anapatiwa kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Kutokana na kwamba mzee Vitali Kamele alikuwa na miradi mingi sana, aliwaajiri Hansi na mke wake Beatrice kwenye moja kati ya viwanda vyake vya ukataji wa mbao, na kila siku alikuwa anampatia shukurani Mr. Kamele kwa kubadilisha maisha yao kiasi kama hicho. Wewe ndiye umepata hizi alama Davina? Hilo lilikuwa ni bumbuazi kubwa kweli kweli kwa mzee Vitali Kamele. Davina alikuwa amepata alama za juu kabisa shuleni. Haikuwa ni kawaida yake kabisa. Uwezo wake wa kufikiria binti huyu ulikuwa ni mkubwa mno. Ndiyo anko, nimepata. Safi sana Davina. Chagua zawadi yoyote ambayo unataka nikupatie. Alikuwa anazungumza vile mzee Kamele. Davina alikuwa amesimama tu mbele ya mzee huyu siku hiyo sebuleni, na alikuwa anatafakari kitu gani ambacho aseme kama zawadi. Akashindwa kabisa kupata jibu la haraka haraka. Chochote tu anko, mimi nitashukuru sana. Chagua tu chochote wala usijali. Chochote tu ambacho utaamua kunipatia mimi nitashukuru anko. Sawa. Mnafunga lini shule? Ijumaa ijayo. Sawa basi, nenda kaoge na kisha chakula kiko mezani uje kula. Alikuwa anazungumza vile mzee Kamele. Davina alikuwa anapendwa kweli kweli, kusema kweli kabisa. Alikuwa analelewa kama yai, na kutokana na matunzo ambayo alikuwa anapewa alikuwa anazidi kunawili. Uzuri wake uliongezeka na ngozi yake ilizidi kuwa laini. Alikuwa anapaka mafuta ya gharama kubwa na alikuwa anavaa nguo za bei ghali kweli kweli, na kila mtu alikuwa anamtamani Davina. Hata dereva ambaye alikuwa anamwendesha alikuwa anapata tabu mno. Uzuri wa Davina ulikuwa unamnyanyasa. Alibaki alikuwa anakula kwa macho tu. Alikuwa anamhofia sana tajiri yake mzee Kamele. Mzee Vital Kamere alikuwa ni mzee wa gozigozi, na ni kweli kabisa alifurahishwa sana na matokeo ya Davina, na alipanga wasafiri wakizunguka nchi za Afrika Mashariki na Kati, yaani akimaanisha kwamba Burundi, Rwanda, Kenya na Uganda, wakiwa wanatembelea tu mbuga mbalimbali za wanyama. Na ni kweli kabisa hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ndani ya siku 3 passport ya Davina ilikuwa tayari. Na kwa mara ya kwanza kabisa Davina ndio alikuwa anapanda ndege na alikuwa anatetemeka kweli kweli. Tutafika saa ngapi? Davina alikuwa anauliza pale swali wakati wa kwenda ndani ya ndege. Tutaanzia kwanza Kenya. Hapo ni kama masaa 3 hivi tutakuwa tumeshafika. Alikuwa anazungumza vile mzee Kamere. Mara baada ya matangazo kutolewa sasa, abiria wote walifunga mikanda. Hatimaye taratibu ndege ikaanza kutembea na kuchanganya mwendo. Ikaanza kuinuka kwa mbele taratibu na kisha kupaa angani. Walifika katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta saa 7 za mchana. Hapo sasa walitakiwa kushuka ili kusudi utalii uanze. Muda wote Davina alikuwa anaonyesha tabasamu, na katika maisha yake alikuwa hajawahi kabisa kusafiri. Mbali na hapo alikuwa hajawahi kabisa kutoka nje ya Tanzania. Nipeleke kwenye hoteli nzuri kabisa ya nyota 5. Sawa, kuna shida kabisa mzee. Mzee Vital Kamele alikuwa anazungumza vile kumwelekezea dereva taxi, na hicho ndicho ambacho kilikuwa kimefanyika. Lakini pesa zangu ni dola za Kimarekani pekee. Hakuna shaka kabisa mzee, utanipatia $50. Alikuwa anazungumza pale dereva taxi. Ni kweli kabisa dereva huyu alilipwa pesa yake. Mzee Vital Kamele pamoja na Davina wakaingia hotelini na kila mtu alipewa chumba chake. Tukielekea upande wa pili, ghafla kulikuwa kunasikika milio ya risasi. Ilikuwa ni milio ya risasi ambayo ilikuwa nasikika. Watu walikuwa wanadondoka na kupoteza maisha yao tu. Waliokuwa nje ya jengo la Westgate walikuwa wanakimbia na kuacha magari yao. Risasi zilikuwa zinazidi kurindima tu. Jengo kubwa la Westgate lilikuwa mateka. Kwa haraka haraka ndani kulikuwa kuna watu wasiopungua 3,800. Wote laleni chini, wote laleni chini. Hiyo ilikuwa ni kauli nzito na kubwa, na kila mtu alikuwa anaogopa kweli kweli. Miongoni mwa watu waliokuwepo ndani ya hili jengo ambalo lilikuwa linashambuliwa alikuwa ni Davina pamoja na mzee Vital Kamele. Kifo ndicho ambacho alikuwa anaamini kabisa kwamba kilikuwa mbele yao kutokea. E bwana, hapa ni patamu kweli kweli. Bila shaka tuko nchini Kenya. Risasi zinarindima, na ndio jengo ambalo Davina pamoja na mzee Kamere wapo. Ni akina nani wanarindimisha risasi katika hili jengo? Na ni kwa nini mzee Vital Kamele alikuwa amejitolea kiurahisi kabisa kumsaidia Davina kwenye kesi yake? Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na tutaanzia hapa Kenya Westgate ambapo risasi zinarindima, na ndio sehemu ambayo amefikia Davina pamoja na mzee Vital Kamere.